Bwana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni Drama Media na hapa tuko na Mfalme wa Rhymes ambaye of course tunafahamu heshima kubwa alionayo hapa Morogoro. Sasa siku ya leo bwana, nimekuja na jambo moja kwa ajili ya Afande. Unajua asilimia kubwa wa Tanzania wengi au wamekuwa ni watu ambao hawapendi kuenzi vitu ambavyo vilivyofanywa vizuri zamani, au sio? Au vilivyokuwepo na vinaendelea kuishi. Sasa bro Afande, kwema?
Kwema kwema, mdogo wangu Drama, mambo wanasemaje?
Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Wanasemaje mjini huko mzee?
Bwana, mjini pako poa. Okay bro, kuna tamasha ambalo linafanyika la Bibi Titi Festival, au sio?
Yeah, sure.
Sasa kwa mimi uko Rufiji, kwa mimi binafsi naweza nisielewe kwa sababu of course tumemsoma tu kwenye historia baadhi na vitu kama hivi hapo, na inawezekana kwa watu wasioelewa wako wengi kama mimi.
Rufiji huko. Yeah, sure.
Sasa mimi nadhani itakuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kuwaelewesha ina maana gani Bibi Titi alikuwa ni nani, ana mchango gani katika nchi hii.
Yeah, okay, Drama mdogo wangu. Of course ni swali zuri kwa sababu pia watu wengi hawana ufahamu mkubwa kuhusu wale ambao wamefikisha hii nchi hapa ilipo. Wametoa michango chanya. Sasa kama ulivyosema kuna tamasha la Bibi Titi linazungumzwa, lakini watu wengi wanaweza wakachukulia kama ni kitu cha kawaida sana kwa sababu yako matukio mengi ya kuwakumbuka mashujaa wa zamani, lakini mara nyingi unasikia wanakumbukwa kwanza ni mashujaa wanaume, pengine unasikia Mwalimu Nyerere, unasikia sijui Sokoine na mambo kama hayo, unajua kina Mzee Kawawa. Lakini kwa mwanamke unaweza kuona Bibi Titi ni mmoja wa wanawake ambao wametoa mchango mkubwa mkubwa sana kwenye taifa letu, hasa kwa swala zima la kuhamasisha wanawake, sio tu kwamba kutamani kuwa viongozi na kuwa viongozi, hadi leo tuna rais mwanamke Daktari Samia, lazima ukumbuke, lakini pia hamasa kwa watoto wa kike kupenda kusoma, umeona bwana, kujifunza mambo mapya, lakini pia kwenye swala zima la wanawake nyakati zile za kugombania uhuru kuweza kuwa mstari wa mbele kumsapoti Mwalimu Nyerere hatimaye kufikisha nchi kupata uhuru. Kwa sababu kumbuka wanawake ni kundi kubwa sana kwenye jamii. Kama unakosa sapoti ya wanawake hata kwenye mziki, kama mziki wako haupendwi na wanawake, sio rahisi kufikia goli la mafanikio. Hata wenye biashara pekee za nguo, ukiwauliza watakwambia kufanya biashara ya nguo za kike inakwenda kuliko ya kiume. Kwa hiyo wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye kila kitu, lakini wanawake wote unaowazungumza leo katika taifa letu wamefikia hatua moja au nyingine ni kwa sababu wanafuata nyayo za Bibi Titi ambaye kwanza lazima tukubali, ambaye ni kitu cha kushangaza, alitokea Pwani. Kumbuka Bibi Titi alitokea Pwani, mikoa ya Pwani. Na mikoa ya Pwani mara nyingi kiimani ni mikoa ya Kiislamu, na watu wengi wanaamini kwamba Uislamu hauwashirikishi wanawake kamilifu kwenye masuala mazima ya kijamii. Unajua kazi, uchumi, maendeleo ya nchi, watu wanaaminishwa uongo huo. Lakini kupitia Bibi Titi unaweza kuona kwamba katokea kwenye jamii ya Kiislamu, lakini akaweza kwenda mbele, akapata nafasi, akaruhusiwa, akafikia kufanya siasa mpaka kufikia hatua kubwa ambayo kaifikia. Na sio ajabu kuona leo hii pia kutoka mikoa hii ya Pwani kama Zanzibar, leo nchi inaongozwa na rais mwanamke. Sababu kumbuka Daktari Samia, rais wa Tanzania yetu hii, jamhuri yetu ya Tanzania, yeye ya muungano ametokea Zanzibar. Sasa fikia Zanzibar ni jamii kubwa ya Waislamu. Watu wanasemaga hawataki watu wasome si nini, umeona, lakini ni uongo. Hawataki watu si waende mbele, wanawake si wawe nyuma, sio kweli. Unaweza kuona kwamba katoka Bibi Titi enzi hizo ambazo ni kipindi kigumu cha mwanamke kueleweka, lakini leo hii katoka Daktari Samia ambaye kwanza kumbuka alianza kuwa mbunge Zanzibar. Mbona kama itosha akapanda kidogo kidogo mpaka kufikia kuwa makamu wa rais, mpaka anakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo mimi nadhani Bibi Titi anabakia kuwa mfano bora, lakini pia mfano wake na faida za uwepo wake unaonekana leo kupata rais mwanamke ambaye hata mimi kama mzazi wa watoto wa kike najivunia kuwa na Rais Samia. Muona bwana, na viongozi wengine kina Daktari Tulia huko spika, wako mawaziri, wako wakuu wa mikoa wengi, muona bwana, wanawake wakuu wa wilaya. Kwa nadhani wote hao hawawezi kujisifia, hawawezi kuhamasika kama jina la Bibi Titi halipo kwenye midomo yao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuwaenzi watu wa namna ya Bibi Titi, ni namna gani ambavyo tunatakiwa tusapoti pamoja matamasha kama haya yanayofanyika huko Rufiji. Mbona mimi binafsi namsupport na nampongeza Comrade Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri huyu, kwa kuliona hilo, na nadhani atakuwa amewaamsha wengi wengi wengi. Na sisi ambao tuna watoto wa kike tunasema big up sana Comrade, Mungu akutangulie.